Karibuni katika sehemu ya pili, jinsi ya kuonyesha ni jinsi gani tunaweza tukatumia Microsoft Office kuchora maduara yetu. Kwa hiyo katika hii sehemu ya pili nitaenda kumalizia kuelekeza jinsi ya kuchora mchoro unaoutaka. Pia nitaelekeza jinsi ya kuandika maneno ndani ya mchoro uliouchora. Kwa hiyo nafungua ofisi yangu hapo. Nikishafungua kama nilivyoelekeza awali, unaenda kwenye insert, unaenda kwenye shapes. Hapa naona kuna shape mbalimbali ambazo zimeshaandaliwa. Je, ikitokea shape unayotaka nichore haipo hapa, nitafanyeje? Itabidi niende kwenye hii alama hii hapa. Kwa nitabonyeza hii alama. Baada ya kubonyeza hii alama, nitasogeza mshale wangu kwenye karatasi. Baada ya kusogeza mshale wangu kwenye karatasi, nita left click, nita hold. Ninavyo click left, yani nita hold, sitoachia, nitashikilia hivi na kwanza itatokea penseli na kuanza kuchora mchoro ninaoutaka. Nitashusha namna hii, nitashusha namna hii, nitashusha namna hii, nitashusha hivi. Hapa nitachora vile ninavyotaka mimi. Mimi najaribu kuchora mwinuko na mabonde, miinuko na mabonde. Baada ya hapo nitamaliza. Nitaachia upande wangu wa kushoto na mchoro wangu utakuwa umekamilika. Lakini kumbuka, bila kubonyeza mara mbili upande wa kushoto unapomaliza, mshale wangu ukiwa unahama utakuwa unaleta bado michoro. Manake huu mstari utakuwa, mshale bado utakuwa hujauachia. Utaendelea kuleta michoro. Hii michoro isitokee unavohama kama hivi, inabidi tufanyeje? Kwa hiyo unarudi kwenye point unapotaka uishie mchoro wako, uta double click upande wa kushoto, kwenye left click uta double click kama hivi, kwa mshale wako utakuwa tayari umeshaondoka. Kwa hiyo sasa baada ya hapo pia utaweza kuchagua mchoro wako kama unahitaji uwe na rangi. Kuna hizi rangi hapa kama kawaida, kama nilivyoelekeza kama hivyo. Ukiamua uwe na rangi hii hapa utabonyeza hapa, ukiamua uwe na rangi nyekundu utabonyeza hapa. Kwa mchoro wako utakuwa unabadilika kadri unavyopenda. Sasa moja kwa moja naenda kuelekeza jinsi gani ya kuweka maneno ndani ya mchoro wako. Kwa hiyo hapa nitaenda tena insert, nitaenda kwenye shapes, nitachukua mchoro wangu huu hapa, nita left click huku ili niuachie. Nitauongeza ukubwa kidogo kama hapa. Hizi kona kumbuka ndio zinazotumika kuongeza ukubwa. Nitaongeza hapa, nitavuta hii kidogo juu, nitavuta tena hapa. Baada ya hapo pia mchoro wangu nahitaji, nitabonyeza hapa ili mchoro wangu uwe na rangi nzuri. Nitachagua rangi hii, lakini rangi hii bado sijaipenda pia, nitaweka rangi hii hapa. Baada ya hapo nitaweka mshale wangu ndani hapa, nita left click. Nikisha left click nitabonyeza right click, itakuja kitu add text, nitabonyeza add text. Baada ya hapo kuna maneno tayari yametokea. Kwa mfano kama hapo nataka niandike labda blacknees.com. Kwa hiyo hapa naona tayari maneno yangu yameshatokea, nitayaseti kwa jinsi ninavyotaka kama kawaida, kama unavyoseti kwenye unavyoandika document ya kawaida. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa tayari mchoro wangu umeshakamilika na utakuwa tayari kwa ajili ya kuprint. Nafikiri mpaka hapa ndo itakuwa mwisho wa kuchora maumbo yetu. Kumbuka process hii itatumika katika maumbo yote. Tafadhali usisahau kusubscribe account yetu kama umevutiwa na maelekezo yetu. Pia usisite kutuandikia chini comment hapo kama kuna kitu labda ulipenda kielekezwe. Pia usisahau kutembelea mtandao wetu wa Black News, ni social media ambayo ndio tumeianzisha, pia ni nzuri. Unaweza ukaingia YouTube www.blacknews.com ukaendelea kupata marafiki, ukaendelea kuchat, ukashare idea na watu mbalimbali duniani. Sina mengi zaidi ya hayo, nipende kuwashukuru kwa usikivu wenu. Asanteni sana.